So hyped to be here, man. Holy cow, it's a dream come true.
Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day maze, na tunashukuru maze, weather imekubali, another early morning, na tunasema maze, we are thankful to see this day, we are thankful to do this, sababu maze it is an honor and a privilege. Kitu niko happy nayo tena sio danganya, ni nikisoma comments na msee anasema thank you, I appreciate what you've said. Thank you. You've changed my mind. Thank you. I will fight on. Mi comments ka hizo zinakuwa zimenimaliza juu. I think that that means more to me than anything, sababu I do this with the hope that naweza inspire na kumotivate msee. So niki inspire na kumotivate msee, what else do I need msee? Yeah, so I'm very happy nikiona mna watch na mnasikiza. So bado na insist to subscribe, tuzidi, grow the positivity pages, YouTube ndo hiyo hapo hivyo. Tuko pia kwa kila social space, we share these stories na tuna hope zita inspire na kumotivate, na kuambia mazee things will get better. Things will get better. Hiyo ni kitu mimi nakuja kuamilia mazee. Ya pili mazee, last year, sometime last year ama last year but one, siwezi kumbuka. Kuna time nilikuwa nimetravel nikaenda Rwanda na nilikuwa napigia show moja ya kusema whatever you do in the dark will come to light.
Do in the dark will come to light eventually.
Na when nilikuwa napigia hiyo show niliwaambia tunataka kutengeneza polo za positivity. Hapa hivi. So the next time mtaniona nimevaa hii polo ya grey itakuwa na kitu hapa hivi. So tunataka kuona vile tuta invest in polos pia. And here we are. It may take time, but eventually maze, positivity where polos ziko out, na tunaweza waambia mwende out there mchukue so that we can enjoy the positivity journey. Ama vipi? Because it's always, always inspiring, it's always, always motivating that mkibuy hizi vitu pia sisi tunaweza chukua portion of that na tunaenda tunashare na watu wengine na tuna uplift in one small way or another. Tulisema tukienda kwa visits we will always tag you guys along, so tutawaambia sasa tunaenda the next visit so that you guys can come along, tuende pamoja to enjoy, to support others in the society. Yeah, maze. So tuko na merchandise kibao, tuko na merchandise kibao, Ndio hizo mnaziona zinapita kwa screen, Pick one of them, Na tuta appreciate sana support yenyu. And what Positivity Wear is all about is, apart from the merchandise, we are also asking you to wear positivity in everything that you do, that you're a positive person, that wewe ukitembea, umeng'ara positivity wear, lakini pia uko na positive attitude. Nini itakushinda? Nini itaenda wrong hiyo siku? So please wear that positivity attitude wherever you are, in whatever you do, and ensure you have positivity wear merchandise. Ikuwe kofia, ikuwe polo, ikuwe diary, ikuwe notebook. Na tunataka kuleta many, Many more things, eh? Ama vipi? Yeah. So kwa hiyo story ya merchandise pia ilinipatia inspiration ya kuwapatia story ya leo. Nilikuwa psyched sana kufanya hizo matisho. So nikaongeongea na watu hapa na pale, nikajaribu kuget watu wenye wanaweza come on board tusaidiane kuproduce hizi vitu, lakini ikakuwa hard. Ikakuwa hard. Wengine wakanipanga, wengine wakanidanganya, wengine wakanipatia tu ile chocha watanisupport, but it never came through and it has taken time, over a year tukifikiria hii story, but eventually tumemanage kuproduce thanks to the support for all the people who came through for positivity. But it has been a journey. So kwa hiyo story pia nataka niwapate story ya uboy, na imeniinspire sana. Story ya leo nataka kubonga juu ya fail forward. Fail forward. That utafail. Utafail kwa kitu unafanya, utafail kwa kitu unajaribu kujisukuma nayo, utafail kusucceed, utafail kwa project yenye unataka kuanza ama idea uko nayo. But ukifail, usifail alafu ufail tu paragasha. Ufail tu na hapo ndo mwisho, ufail tu na uishe nguvu, ufail tu na ugive up zi. Fail forward. What does fail forward mean? Inamaanisha ukifail, zidi. Ukifail, jaribu tena. Ukifail, usi close mind yako hapa ati, nilitoa idea ikakataa, so wacha ikae. Zi, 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 zi. Fail forward, that hiyo idea imefail. What else can you come up with? Or how can you improve on that idea to make it better? Unaget? Fail forward. Don't fail paragasha. Don't fail backwards ati umefail na that's it. Sitawahi jaribu tena. Ama umefail na useme okay, hiyo idea imekufa zi. Fail forward. Umejaribu hiyo idea imekataa. Jaribu ingine. Jaribu ingine. Because the more you try, the more your chances of succeeding zitakam. The more you try, the more you open the doors. The more unachukua lessons from that failure to make it better, the more utacome up with an even brilliant idea. Unaget brilliant. Kizungu lakini, wow. Brilliant idea. Hey, at least check kama hiyo ina exist. Anyway, mna get point ya mine. Story yangu ni ya boy fulani anaitwa Nick Woodman. So Nick Woodman mazee, unajua vijana wa young mazee wanani-inspire sana. Nick Woodman alienda kole, I think University of California or something, akasoma, akamaliza. Alafu kwa hivyo majuu kuna hii kitu ya startup ideas. Una come up na idea, unaenda una pitch kwa wadosi, kwa ma potential investors, na wana come through. Unaona kama kitu inakuanga inaitwa Shark Tank, ama ile tunafanyanga hapa hivi mtaani inaitwa KCB Lions Den, kitu kaa hiyo. So unaenda una idea yako unaipitch kwa hao potential investors na unaambia hii ndio idea yangu na wazee mnafaa kuinvest, na itakuwa poa sana. So msee anaitwa Nick Woodman, alienda na idea yake ilikuwa inaitwa Funbag. So Funbag basically ilikuwa story ya kumarket, na anatumia gaming. Juu gaming ilikuwa imekuwa kitu big sana. So alikuwa anataka ukifanya gaming yako wase wanakuja wana market ideas zao hapo kwa hizo magame zenye mnacheza. Na wase wakaona hii kitu ni idea juu gaming was the biggest thing yenye ilikuwa inaendelea, na imagine una get chance ya kumarket hapo hivyo ndani ya hizo magaming. So ilikuwa idea kali na ma investors wakailike na wakafanya nini? Wakainvest. Wakainvest over $30 million hapo hivyo. $35 million. I think ilikuwa do crazy ka hiyo. Na akapata do, Na akaanza hii idea. So idea inakuanga brilliant saa ingine. Unaweza kuwa na idea brilliant sana. Lakini sasa kuna kitu inaitwa implementation. Hii ndio kuwa mwenda. Idea inaweza kuwa kali in your head, unaona hii idea, unaona hey. Lakini sasa kuimplement ni kufanya hiyo idea ikame to life, inakuanga mwenda sana. So wenyewe jamaa alijaribu kubring hii Funbag to life. Haikuwa inajipa, haikuwa ina come through. Ilikuwa tu idea lakini haikuwa inajipa, unaona? So anajaribu hapa na pale, anajaribu hapa na pale, anajaribu hapa na pale. Funbag ikakataa. Maze, and it was a huge, huge failure. Funbag ikakataa.
Na ikakuwa failure kabisa. Wala wenye waliinvest wakaboeka nini, wakamwambia ulitukula doa, hakuna kitu ya maana umefanya nini. So na unajua huko hivyo nje ma startup ndo pia inakutengeneza, inakujengea jina. So Funbag ikafail. It was very sad. Msee kwenda kujirelieve akasema wacha niende surfing. Unajua leo unaenda una surf tu. Unajua huko hivyo majuu mazee, surfing is a big deal. Unaenda tu una hire boat, unaenda una surf. So he went for a long period of surfing. Ile akasema wacha aende asurf kama wiki 2 ama wiki 3, aende tu asurf, asahau hiyo story kabisa. Yaani ni kaa holiday lakini pia ni place unaenda kutoa ma stress. So akaenda surfing mazee, kasurf na surf. So kwa hiyo time ameenda huko hivyo anapiga hizo masurfing zake akijaribu kuclear mind yake juu ya failure ya Funbag. Akaanza kuona mazee hii surfing inaanza kubamba, inaanza kubamba. Sasa unajua the only way anaweza shootiwa vida ni wife yake ako kwa boat anamshoot. Lakini sasa unajua kuna zile mawaves zinakujanga hivi zenye uko kwa hiyo surfboard. Kuna mawaves zingine zinakaa mingi zinapanda mazee, uko ndani ya hiyo wave. Kuna venye unataka kwenda na waves, unataka hizo ma close up shot ama unataka kujipiga unaona ukienda mazee. Akasema ai mazee, mbona hakunanga kamera kaa hizi? Na hapo ndo nini akili yake ikagonga pap, light bulb moment. Sema what if ni come up na kamera yenye msee anaweza fanya hizi ma close up shots, very personal shots, iko hapa na wewe unaweza capture the moments in close ups. Akasema but hii inahitajika kamera kamoja kadogo ka sema hiyo ni idea mazee, siachani nayo. Akaenda akaiandika. So akaanza kuifikiria senye bado ako huko ma surfing hiyo vacation. Akaanza kufikiria, akaanza kufikiria, akaona anafaa come up na kakamera kadogo hivi. So akasema yenyewe ni idea kali. But kumbuka pale Funbag alikuwa amepata investment yao ma $35 million. Hey, hiyo pesa imekunywa maji. Hakuna venye watu wengine wata invest. Juu pia imemharibia jina huko hivyo kwa mainvestor venye alicome up na kitu yenye haikuwork. So what happens? Lazima I think through what to do next. Hapa ndo nakwambia fail forward. Muhimu. Mtu akasema sawa, hatuwezi pata investment, lakini hii idea ya kamera siachani nayo. Hii idea ya kamera siachani nayo. Na isukuma kusukuma. Hii idea ya kamera siachani nayo. Aka design kamera, aka come up na idea ya kamera, akaambia wife, hii ndio kitu mimi nataka kufanya. Kisa si unajua alikuwa anapenda pale beach, akasema he, tutapataje hii do? Akangoja, akajua sasa wanapenda ma cowrie shells nini nini. Akaanza kuzicollect. Wanaziweka kwa buti ya gari, wanaenda wanapiga mahoni wakizunguka neighborhood zao, wanasema ni aje tuko na ma cowrie shells kali kali. Tumezipika huko hivyo kwa sea. Wasisi wanabuy juu. Sasa unajua huko pia ni kudecorate mahao na hizo vitu juu ni vitu rare. Juu hawana watu wa kwenda kuwatafutia. So akazitafuta yeye na wife yake. Wakaziuza, wakaziuza, wakauza. Akapata do ya capital ya kubring ile idea yake ya camera to life. Akaenda kaka na madesigner wakatengeneza ka kamera maze. Hiyo kamera akaita GoPro. Hiyo kamera akaita nini? GoPro. Kakamera kadogo ka personal, unaweza fanya vitu nazo maze. Yeah. So maze Nick akauza GoPro. Na GoPro ikaanza kuevolve, ikatoka kutoka kwa hii kamera kale kadogo, akatengeneza kubwa kidogo, akatengeneza sizes different for different occasions. And GoPro is a global, global brand sahizi. If you've ever experienced the GoPro, you know it's an awesome, awesome camera. Na imagine huyu msee angefail pale hivyo Funbag, alafu aseme imekataa, imekataa. Sasa angekuwa wapi? But venye alifail hakustop kufikiria what else can he do. Alizidi kufikiria na akafikiria na idea ya GoPro ikakam kwa brain yake. Kali sana, kali sana. So pia wewe mazee utafail, utafail idea, utafail ile. Hii itakataa, hii utapata investment uijaribu, implementation ikatae. But that's what life is about. Ni trials, tribulations, kupanda, kushuka, kujaribu, kuanguka, kuinuka. That's what life is about. But usiache kufikiria.
Usiache kujaribu. Eh? Na ukifail, fail wapi? Fail forward. Yeah. Noma sana. Juzi juzi nimesoma Forbes wamerank msee kama worth $5 billion. $5 million ama $5 billion. Nitaandika hapo the actuals. Imagine. He's a global phenom. Na GoPro inauza kuuza. Idea alipata venye alienda surfing after nini? Kufail na ile idea ya fun bag. Fail forward. Fail forward as in we zidi. Hata vitu zikienda mrama, fikiria mbele. Endelea kufikiria, endelea kujichallenge. Wenye Nick Woodman alifanya. Big up to Nick Woodman maze. GoPro is an amazing camera. We love it and we are happy that you came up with that idea despite failure of a fun bag. Awesome stuff maze. So fail forward, don't fail backwards. Fail forward. Ukianguka hapa, ruka mbele, zidi kujaribu tena. Fail forward. Usiache brain yako ama idea zako zikufe juu umefail na hii. Fikiria tena ingine na ingine kama Nick Woodman. Hiyo ndo story ya leo, story ya GoPro, story ya Nick Woodman na story ya ku fail forward. I hope it will inspire that you'll keep failing forward. Kuna ku give up. Ama vipi? Yeah, wazee, I hope you were inspire. Na tutakafungia hapo. God our bless. Mkuwe na siku poa. Positivity always. Peace.